Okay, kwanza kabisa kwa faida ya mtazamaji anayetazama GAPOWER TV, wewe ni nani, unafanya nini na uko wapi?
Yo, mimi ni msanii kutoka nchini Marekani, naitwa Wasijokiz. Ya, kutokea kwenye record label ya GAPOWER Production.
Okay, Wasijokiz, umeachia ngoma juzi kati hapa, nadhani na siku chache sana toka umeachia ngoma, lakini tunataka kuelewa kwa nini uliamua kuipa jina gani vile, tukumbushe hapo. Inaitwa
Ya, ngoma inaitwa Ile Tandale.
limekuwa gumu sana kulitaja, ndio maana nikataka utamke mwenyewe. Nini maana yake sasa?
Ya make ile Tandale, tuseme kwa wale waliopita shule, ni ile kipindi ya watu wana, yani kipindi cha mwisho cha shule watu wanataka elekea nyumbani. Tulikuwa na nyimbo fulani ambayo tulikuwa tukiimba pale shuleni. Ile Tandale à la maison, ile Tandale, Tandale à la maison. Ya, yani tuseme ni Kifaransa tuseme ya.
Okay, ni lugha ya Kifaransa.
Nyimbo ambayo tulikuwa tukiimba ya.
Okay, tumeona variation kidogo ya muziki wako uliokuwa umetoa mwanzo na sasa kuna variation inaonekana. Ni kitu gani hasa kina kupelekea wewe kukuwa na muonekano mpya sasa katika industry ya muziki, especially kwa diaspora ambao mko USA?
Ya, unajua mwanzo na sasa hivi ni vitu vile ambavyo viko tofauti sana. Kwa sababu mwanzo ni mgumu na kwa tunaanza kwenda naelekea, naona tunaenda tunaelekea sehemu nzuri sana. Kwa sababu tukiangalia hii ngoma, tukiangalia ame in a 2 days, unaona, ame for 2 days iko na 4K.1.
Okay.
Ame ngoma ambayo ni ngoma yangu ya kwanza ambayo nimeona imenipush sana ya.
Okay. Unahisi ni kwa nini hii imefikisha nini wafuatiliaji wengi kiasi hiki ukilinganisha na nyimbo ambazo umekuwa ukitoa hapo awali?
Ya, cha kwanza naweza nikasema kwanza tu ni ule kuwa ukaribu tu na watu, tena ni ngoma ambayo iko collaboration.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Nini audio ilifanyika wapi? Alifanya nani audio?
Ya, kwanza audio nilifanyia hapa ni collaboration lakini imetengenezwa Afrika hapo Tanzania.
Okay. Okay.
Ya, pale tulipotoka.
Lakini voice imekuja kumalizikia USA.
Ya, voice imekuja kumalizikia USA. Make to idea, mimi ndio nimetoa idea yangu ya ngoma yangu ya.
Okay, na video kashuti nani?
Ya, make video imeshoot na ma director wawili.
Okay.
Kuna director mkuu aliyetengeneza na akashoot majamaa na director aliyenishoot mimi.
Okay.
Ni dogo fulani Lock Boban, ni dogo ambaye aliyenishoot hapa, na kule aliyeshoot kule ni director Sebastian, ndio ametengeneza na kuonyesha ubora wa video ya, ni director Sebastian.
Okay. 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 Okay, tunaona tofauti sana kabisa katika video yako hii. Unawaambia nini mashabiki katika video zako zinazokuja hapo mbeleni?
Kama gisi nilivyokuwa nikiwaahidi, najua watakuwa wanajionea. Mimi sitakuwa na jambo la kuongelea zaidi sana, hapana, ila tu nikuja tu kuwakumbusha tu. Nilikuwa nikiwaahidi nitakuja kwa sana. Kwa hiyo naendelea tu kuahidi, tusubirini tu mwakani tutaona mambo mengine tofauti zaidi hata ya haya. Yeah.
Okay, tumeona una style mpya ya nywele kichwani ndugu yangu. Sasa hivi tunaona bleach kidogo. Role model wako nani ndugu yangu?
Make tu hii style unajua ni style ambayo nilipenda tu mwenyewe, nikapenda tu nichange nywele, nipige na nywele nyeusi.
Okay.
Unajua tumeshazoea sana kupiga na nywele nyeusi everything. Make tu ni style tu ambayo imenijia kwenye akili yangu, nikaona acha kwanza niende na style ya.
Okay. Siku chache zilizopita tuliona msanii kutoka recording label ya GAPOWER TV, ndugu yangu bwana, aliweza kujiengua pale. Wewe hili swala kwa upande wako ulilipokea vipi ikizingatia ni msanii ambaye mlikuwa mnafanya kazi wote pamoja?
Ya meze niliumia sana kusikia jamaa kutangazwa akatolewa kwenye record label.
Okay.
Ame sikuwa na jinsi ya, niliumia tu, lakini najua ni kitu kiko juu ya uwezo wangu, ni management ndio imefanya hiyo ya kwao.
Okay.
Sikuwa na comment yoyote pale ya kuongelea tuseme.
Okay, kwa sababu yule ni msanii kama wewe, vipi hilo swala kwa upande wako waliweza kukukuta?
Unajua ni kufuatana na hali ya mtu unayoonyesha pamoja na tabia.
Okay.
Inaweza kanikuta mimi ni mwanadamu sijakamilika. Ya, hata inaweza kanikuta.
Unaona akili inaweza kukukuta.
Ya, inaweza, lakini sio kwa sasa hivi yani.
Sawa, na mimi nikushukuru, lakini ni neno gani labda ungewaambia mashabiki zako wanaokutazama na kukusikiliza hivi sasa?
Ya, cha kuambia tu mashabiki zangu ni kwamba tu muende kwenye channel yangu ya YouTube. Nimedrop new song Ele Tandale iko pale. Tukiangalia kwa sasa hivi ndio inapiga 1-2 days.
Okay.
Ya, ndio inaeneza siku mbili tuseme. Nenda ukaiangalie, utoe comment yako, uangalie ngoma imesimamaje, aliyoua nani, mkali nani, everything. Kwa hiyo usikose kufuatilia kwa channel yangu ya YouTube, andika Wasijo Kiz Instagram.
Lakini hapo mwisho na swali la uchochezi kabla hujamaliza.
Masuala ya uchochezi kabla hujamaliza.
Kwa sasa tunaangalia kwamba muziki unaenda international sana sana.
Sana sana.
Na ukizingatia nyimbo iliimbwa katika lugha ambayo kiukweli kuna baadhi ya watu wako hatihati katikati hawezi kuelewa. Ili swala wewe unaliweka vipi ili kusudi kuhakikisha though hata kama utatumia lugha nyingine kwamba muziki wako unakuwa na uwezo wa kupenya international?
Ya, kuhusu kupenya international, unajua kwa sasa hivi tunaamua kwanza tutangaze kwanza lugha yetu ya kiasilia.
Okay.
Tusiache lugha yetu nyuma. Kisi tunavyokwenda na twende na lugha yetu hivyo hivyo. Kwa hiyo kwa watu kuelewa hapo tutakuwa natumia translate ya maandishi.
Okay.
Ama tu kwenye audio, nitapost audio mtaona, ya tutakuwa na translate pale ya Kiingereza ili watu wawe waelewa zaidi na wajue kile kinachoimbwa mle ndani ni kitu gani, kitu gani ndio kimefanyika hivi 1 2 3.
Okay.
Yeah.
Bwana Wasijo, mimi nikushukuru kwa wakati wako.